Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu, na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube na kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe ambao jifunze kuwajibika, sehemu ya pili. Sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tulijifunza, tuliona habari za Adamu na Hawa, jinsi ambavyo walipokuwa wamemkosea Mungu, kila mmoja alimlalamikia mwenzake. Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa matunda nikala. Mwanamke alipoulizwa, na yeye akasema kwamba yule nyoka ndiye aliyenidanganya. Na nikasema kwamba watu wengi hawataki kuwajibika kwenye maisha yao. Changamoto nyingi wanazozipitia, mambo mengi wanayopitia, kuna mtu amesababisha. Hawataki kusema kujiweka wenyewe kwamba wenyewe ndio chanzo namba moja cha hayo wanayopitia. Na kwenye maisha, ili uweze kufanikiwa, lazima ujifunze kuwajibika. Lazima ujifunze kuwajibika. Na nikasema kwamba katika kila jambo tunalopitia, mara nyingi msababishaji namba moja ni wewe mwenyewe na wala sio mtu mwingine. Msababishaji namba moja ni wewe mwenyewe. Na ndio maana Yesu alisema sehemu nyingine kwamba adui wa mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Kwa uhitaji kuangalia mbali sana katika mambo mengi ambayo unayopitia, katika changamoto nyingi unazozipitia. Hebu jiangalie wewe mwenyewe kwanza. Wewe mwenyewe kwanza. Jambo lolote liwe ni zuri, liwe ni jema, msababishaji namba moja ni wewe. Sasa leo tutamwangalia mtu mwingine huyu Sauli. Tutamwangalia Sauli. Samueli wa kwanza 15:15. Samueli wa kwanza 15:15. Leo tutaangalia jinsi ambavyo Sauli alipokuwa amepakwa mafuta kuwa mfalme na akatumwa na nabii Samuel kwenda kuwaangamiza Waamaleki wote. Alipewa maagizo kwamba kaangamize Waamaleki wote, wakina mama, wakina baba, watoto wanaonyonya, mifugo yote, angamiza kila kitu. Angamiza kila kitu. Na sababu ya kuangamiza ni kwamba wakati wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri kutoka Misri, hawa Waamaleki waliwapa upinzani, hawakuwapa ushirikiano, hawakuwaacha wapite huru. Na Mungu akawa ameweka kisasi na Amaleki. Sasa Sauli amekwisha apakwa mafuta kwa mfalme. Mungu anamwagiza kwamba nenda kwa wale wa Amaleki, kaangamize kila kitu, mtu, kijana, mzee, mtoto anayenyonya, mama, ng'ombe, kondoo, angamiza kila kitu, usiache hata kitu kimoja. Lakini walipofika kule wakafanya kinyume na vile ambavyo wameelekezwa. Lakini tumuone huyu Sauli alikuwa ni mtu wa namna gani? Kumbuka yeye alikuwa ni kama kiongozi wa lile jeshi ambalo lilikuwa linaenda vitani. Jeshi lilikuwa linakwenda, yeye alikuwa ndio kama kiongozi. Lakini tusome hiyo Samueli wa kwanza 15:15. Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia wamewaangamiza kabisa. Wameangamiza kabisa. Sasa Sauli amekwisha rudi pamoja na jeshi lake. Cha kushangaza, Samueli anaanza kusikia kondoo wanalia, wanalia. Anaanza kusikia ng'ombe wanalia. Na kibaya zaidi kingine tena, wakamwacha na mfalme Agagi akiwa hai, wakati waliambiwa kwamba waangamize kila kitu. Lakini hiyo ni historia nyingine. Lakini ninachotaka kuzungumzia, angalia jinsi ambavyo Sauli anaanza kumjibu Samuel. Sauli akasema wamewaleta kutoka kwa Waamaleki. Yaani yeye amekwisha jitoa, anasema kwamba wamewaleta. Kwa hii inatuonyesha moja kwa moja kwamba Sauli hataki kuwajibika, hataki kuonyesha kwamba yeye mwenyewe pia ameshiriki katika kuwaleta hao kondoo, katika kuwaleta hao ng'ombe na katika kumleta mfalme Agagi akiwa hai. Kwa hiyo yeye hahusiki, yeye hana kosa, isipokuwa watu alioenda nao ndio ambao wamewaleta hao ng'ombe, wamewaleta hao kondoo, wamemleta hata mfalme Agagi akiwa hai. Kwa hiyo yeye anajitoa, na ndio tabia za watu wengi sana. Mambo mengi ambayo wanapitia, changamoto nyingi ambazo zinatokea, mambo mengi yanayotokea, mara nyingi hata kama wao wanahusika, wenyewe wanajiweka pembeni. Kumbuka, narudia kusema kwamba kwenye kila changamoto unayopitia, Kwenye maisha haya, msababishaji namba moja kwenye kila jambo tunalopitia ni sisi wenyewe. Na sehemu ya kwanza nilijaribu kuzungumzia kwamba kwa mfano mtu anaweza kuanza kulaumu wazazi kwamba wazazi wangenisomesha ningekuwa moja mbili moja mbili. Kwa anachotaka kuzungumzia ni kwamba wazazi ndio waliosababisha haya anayopitia. Inawezekana ni kweli, lakini kubaki kuto kusoma ni kosa lako. Ni kosa lako. Kwa nini ubaki kuto kusoma? Kwa nini wewe kuchukua hatua nyingine utoke hapo ambapo wazazi walikuacha na kwenda hatua nyingine? Inawezekana ni kweli wazazi walisababisha hawakukusomesha, ni kweli, lakini kwa nini ubaki bila kusoma? Kubaki kuto kusoma ni kosa lako, ni kosa lako, ni kosa lako. Kwa maisha ulionayo sasa, hakuna msababishaji namba moja ni wewe mwenyewe na wala sio mtu mwingine. Narudia tena kwamba watu wengi hawataki kuwajibika. Watu wengi hawataki kuwajibika. Kila kitu kinachotokea ni mtu mwingine amesababisha, sio wao. Angalia huyu Sauli. Sauli akasema wamewaleta. Nakumbuka yeye ndio alikuwa mfalme, ndio mfalme, alikuwa kama ndio kiongozi wa kikosi. Lakini anapoulizwa na Samuel, ni nini hiki ninachokisikia? Mbona nasikia kondoo, nasikia ng'ombe, nasikia nini? Ni nini hichi? Wakati ulielekezwa kwamba uende ukaangamize ng'ombe, uangamize kondoo, mbuzi na watu wote wakubwa na wadogo, ua kila kitu. Ni nini hiki? Sauli anaanza kujitetea kwa kusema mimi sihusiki, mimi sina hatia juu ya hili, isipokuwa watu nilioenda nao ndio walioleta. Sauli akasema wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, wamewaleta. Mimi sikuwa pamoja nao, mimi sihusiki katika hilo, mimi sina hatia katika hili, isipokuwa watu nilioenda nao ndio ambao wenye kosa, ndio ambao wenye hatia, ndio walioleta au kondoo, ndio walioleta au ng'ombe, ndio waliomleta mfalme Agagi akiwa hai. Mimi sihusiki, mimi sihusiki, mimi sihusiki. Na ndio watu wengi tulionao, ndio watu wengi tulionao, watu wengi tulionao, watu wengi tulionao. Kila kitu wanachopitia kuna mtu amesababisha, sio wao. Kila changamoto anayoipitia kuna mtu anayesababisha, sio wao. Waliopo kazini nasema bosi wangu, waliopo si wapi, bosi wangu. Mwanafunzi anafeli shuleni, walimu, walimu, walimu. Wewe ulichukua hatua gani baada ya kuona kwamba kuna kitu ambacho hakijaenda jinsi ambavyo wewe ulikusudia? Ninasema kwamba msababishaji namba moja kwenye kila hali tunayoipitia ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Usianze kuangalia mbali, usianze kuangalia pembeni, anza kujiangalia wewe mwenyewe, anza kujiangalia wewe mwenyewe, anza kujiangalia wewe mwenyewe. Sauli anaanza kuwalaumu watu wengine alioenda nao, yeye anajitoa, anasema watu wamewaleta kutoka kwa Amaleki, yeye amejitoa. Na ukiangalia ile 21 hiyo ile 21 anasema hivi, 21 anasema hivi, huyu Sauli bado anaendelea kujitetea. Ile 21, Samueli wa kwanza 15:21 anasema hivi, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Agagi. Anasema ila watu waliteka nyara, ile watu waliteka nyara. Yaani yeye hakuhusika katika kuteka nyara hivyo vitu vizuri ambavyo walivikuta kule Amalek. Yeye hahusiki, isipokuwa watu alioenda nao ndio walioteka nyara vile vitu vizuri. Wakateka nyara kondoo wazuri, ng'ombe wazuri, wakaamua wavilete waje wavitoe sadaka. Inawezekana Sauli pale pale alipoulizwa na Samuel nini kinachokisikia, kwamba Samuel alipoanza kusikia kondoo, alipoanza kusikia ng'ombe wakilia, inawezekana Sauli angetubu pale pale na kusema nimefanya dhambi, nimefanya makosa, ninaomba unisamehe. Inawezekana ufalme wake labda asingeondolewa kwenye nafasi ya ufalme, labda. Lakini kwa sababu alianza kwa kuwasingizia watu wengine, anasema watu yeye amejitoa na yeye ndiye alikuwa kiongozi wa msafara, ikawa ndio mwisho wa ufalme.
Tunashindwa kufanikiwa katika mambo mengi sana kwa sababu hatutaki kuwajibika. Kila kitu ambacho tunakipitia ni mtu mwingine amesababisha. Kila hali ambayo tunaipitia ni mtu mwingine amesababisha, lakini lazima tujifunze kuwajibika. Wasababishaji namba moja kwa mambo mengi tunayopitia kwenye maisha yetu ni sisi wenyewe na wala sio mtu mwingine. Sio mtu mwingine. Kwa lazima tujifunze kuwajibika. Inawezekana kabisa hayo mambo ambayo unapitia sasa ungefanya kwa namna nyingine yasingekuwa hivyo yalivyo. Yasingekuwa hivyo yalivyo. Kwa kuna vitu vingi ambavyo wasababishaji namba moja ni sisi wenyewe. Tusipojifunza kuwajibika, hatutafika kule ambako Mungu amekusudia kufika. Hatutafika kule ambako Mungu amekusudia kufika. Sauli yeye alikuwa kiongozi wa msafara na yeye alikuwa pamoja na wale wote wameenda vitani, lakini kosa limetendeka, yeye anajitoa, anasema mimi sihusiki, mimi sina hatia, isipokuwa watu nilioenda nao. Na ndiyo aina ya watu wengi tulionao chini ya jua. Ndio tulionao watu wengi chini ya jua. Mambo mengi wanasingizia watu wengine, wanapeleka tatizo kwa watu wengine kwamba wao hawahusiki. Ukiwa mtu wa aina hiyo, hautafika mbali. Hautafika mbali kwenye maisha. Jifunze kuwajibika. Jifunze kuwajibika. Kumbuka ukisoma hiyo Samueli wa kwanza 15, 15, 15, Samueli wa kwanza 15:9, walichofanya Sauli pamoja na wenzake, wakaamua tu kuviteketeza vile vitu vibaya na vibovu, pamoja na kwa Mungu amewaambia kwamba ateketeze kila kitu, wenyewe wakaamua kuteketeza vitu vibaya na viovu na vibaya na vibovu, kinyume na vile ambavyo Mungu ameelekeza. Lakini kibaya zaidi, Sauli anapoelezwa, yeye anajitoa, anasema watu waliteka nyara. Yeye hakushiriki, yeye hahusiki, hataki kuwajibika katika hilo, hataki kuwajibishwa katika hilo. Jifunze kuwajibika kwenye maisha yako, utafanikiwa sana kwenye maisha yako, utasonga mbele sana kwenye maisha yako ukijifunza kuwajibika. Ukijifunza kuwajibika. Anza, acha kuangalia mbali sana, acha kuangalia pembeni sana, anza kujiangalia wewe mwenyewe kabla ya kuanza kuangalia watu wengine. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa. Basi usisahau kushare, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Katika jina la Yesu, uwe na siku njema na mkono wa Bwana uliotukuka na uwe juu yako katika jina la Yesu. Amen.